Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu ambacho tunazungumzia mambo ya ndoa, na kama mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, tulizungumzia katika kipindi kilichopita haki za mume kwa mkewe na haki za mke kwa mumewe. Leo tunaendelea hizi haki ambazo zinatakiwa mke amfanyie mumewe na mume amfanyie mkewe. Ni mtu gani ambaye anaweza kuzitekeleza haki hizi? Ziko sifa ambazo mtu akiwa nazo ndio ataweza kutekeleza hizi haki. Mtu asipokuwa nazo sifa hizi hawezi kutekeleza hizi haki kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo sifa, tukiangalia upande wa mwanamke, ni sifa gani ambayo anatakiwa awe nayo ili aweze kutekeleza hizi haki? Sifa ya kwanza, mwanamke anatakiwa awe na dini. Awe na dini, kwa sababu dini ndiyo asili na ndiyo msingi ambao mke huchaguliwa kwa msingi huo. Mwanamke akiwa na dini atazitekeleza hizi haki kwa vizuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu atakuwa ameisoma dini, ameifahamu dini na akayafanyia kazi yale mafunzo ya dini. Kwa hiyo ni wepesi kutekeleza hizi haki kwa sababu ni katika mafunzo ya dini. Moja kwa moja tunaweza kusema mwanamke mcha Mungu. Ndio maana dini yetu ya Kiislamu inamtaka mwanaume amuoe mwanamke ambaye ni mcha Mungu, na hali kadhalika mwanamke anatakiwa aolewe na mume ambaye ni mcha Mungu ili aje azitekeleze hizi haki. Leo majumbani kuna mizozo, kuna tabu. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa elimu ya ndoa watu hawana, haki hawazijui. Alafu vile vile hata kama mtu anazijua, kama si mcha Mungu atazitekeleza vipi? Anatakiwa awe mcha Mungu ndio ataweza kuzitekeleza hizi haki. Kwa hiyo tunaposema mwanamke mwenye dini tunakusudia nini? Ni kwamba ni mwanamke ambaye ameifahamu dini yake kiusahihi, yani ameisoma akaifahamu kiusahihi, alafu yale mafunzo aliyoyapata katika ile dini ambayo ameyafahamu kiusahihi, basi akawa anafanyia kazi. Huyu ndo mwanamke mwenye dini, sio mwanamke ana jilbabu, ana niqabu, aswali swala tano, afunga, lakini dini haifahamu, yeye afuata tu. Kwa hiyo mwanamke mwenye dini, tunaposema mwanamke mwenye dini ni yule ambaye kaisoma dini akaifahamu kiusahihi kabisa, alafu akayafanyia kazi yale aliyoyasoma. Huyu ndio mwenye sifa ya kuzitekeleza hizi haki. Ukitaka wewe mwanamume haki zako zitekelezwe na mke wako, yani azitekeleze haki ambazo ni wajibu kwake kufanyia wewe, basi awe na sifa hii. Kinyume cha hapo, utampiga, utamfanyia kila kitu, lakini hawezi kutekeleza hizo haki, kwa sababu dini ndiyo taji la kumchunga mwanamke na ndio utukufu wake ambao utamfanya ajihifadhi na kufanya makosa. Dini ndiyo ambayo itamfanya mwanamke imuokoe na kuingia kwenye upotevu. Mtu mwanamke bila kutekeleza haki za mumewe kama ameolewa, yuko katika upotevu. Kwa hiyo hakuna cha kumuokoa katika hilo, ni dini yake. Na akiwa na dini ndio tutasema kwamba huyu mwanamke ni mcha Mungu, kwa sababu atakuwa ameisoma dini, ameifahamu, na yale aliyoyafahamu anayafanyia kazi. Huyu ana sifa ya kutekeleza yale ambayo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu katika haki zake yeye ambazo anatakiwa amfanyie mumewe. Huu ni upande wa mwanamke na tutaliongelea zaidi kutokana na muda. Tuishie hapa, tuonane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.